Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja asubuhi njema hii tunapomshukuru tu Bwana kwa wema wake, kwa ukuu wake na kwa uaminifu wake. Naam. Na hii leo basi niruhusu tuweze kusoma kile kitabu cha Marko, kitabu cha Marko ama Mark, sura yake ikiwa ni ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 13. Kwa hivyo iwapo basi kwa pamoja nami ni kifungu kirefu kidogo, ni Mark chapter 5 from verse 1 to verse 13. Na Biblia inasema hivi kwa haraka tu tunapozidi pale Mark chapter 1 verse Mark chapter 5 verse 1 to 13. Biblia inasema kwamba basi wakafika katika nchi ya Wagerasi, ng'ambo ya ziwa. Mara tu Yesu aliposhuka mashuani, mtu mmoja aliyepagawa na pepo mchafu alitoka makaburini akakutana naye. Mtu huyo alikuwa akiishi makaburini, wala hakuna mtu aliyeweza tena kumfunga kwa minyororo. Mstari wa 4, mara nyingi walimfunga kwa pingu na minyororo, lakini kila mara aliweza kuikata hiyo minyororo na kuzivunja hizo pingu, wala hakuna mtu aliyeweza kumzuia. Mstari wa 5, mchana na usiku alikaa makaburini na milimani akipaza sauti na kujikatakata kama kwa mawe, kujikatakata kwa mawe. Alipomwona Yesu kwa mbali, alimkimbilia akamwinamia akisema kwa sauti kubwa, una shauri gani nami wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Kwa jina la Mungu na kusihi usinitese. Mstari wa 8, alisema hivyo kwa kuwa Yesu alikuwa amemwambia pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Basi Yesu akamuuliza, jina lako nani? Naye akajibu, jina langu ni Jeshi, maana sisi tu wengi. Kisha akamsihi Yesu asiwafukuze na hao pepo katika nchi ile. Mstari 11, kulikuwa na kundi kubwa la nguruwe malishoni kwenye mteremko wa mlima. Basi hao pepo wakamsihi, utupeleke kwa hao nguruwe tuwaingie. Naye akawaruhusu. Basi hao pepo wachafu wakatoka wakawaingia wale nguruwe. Kundi lote la nguruwe wapatao 2,000 likaporomoka kwenye ule mteremko mkali mpaka ziwani, likatumbukia majini. Naam. Ni kifungu kirefu, nilikuwa nimekutahadharisha, ni kirefu kidogo, lakini tumeenda kwa haraka pale. Ni hadithi kuhusiana na mtu ambaye alikuwa amefika mahali utapata kwamba hayuko sawa, mtu ambaye alikuwa ni kama amepagawa, akili yake haiko sawa, ako pale kwenye mtu ambaye yani anafungwa pingu na nyororo, lakini anazikatakata, anazing'oa, anatoka vile anavyotoka wajui, wanamfunga. Yani unaona mtu unamfunga kwa kamba ya kawaida, anakata. Kitambo afikie kwa nyororo, ai, alikuwa amekata ngapi? Na akikata hivyo, si kwamba hata labda alikuwa anadhuru mtu, lakini alikuwa sana sana anajidhuru mwenyewe, anajikatakata kwa mawe, anajiumiza. Unashindwa huyu kabisa, mnaona ni mwenda wazimu. Na nikawa natafakari hivi, si wenda wazimu wote ambao unaona barabarani ni wenda wazimu. Wengine ni madimoni, mapepo tu. Kuna wengine ambao labda utapata kuna issue na akili, labda brain iko na issue fulani, malfunction, inakosa kufunction vizuri, lakini wengine si issue na brain na kadhalika. Wengine ni mazingaumbwe. Mwangalie huyu, watu wote walijua huyu ako na akili tahira, wakajua kwamba huyu hayuko sawa, maana wakijaribu kumsaidia asaidiki, mtu ambaye anajiumiza mwenyewe. Lakini Yesu alipotokea wakashindwa, haya, huyu mbona ametambua huyu Yesu mwana wa Mungu? Kumbe sio. Hata alipomuuliza jina anasema tuko wengi, tuko jeshi, sisi tuko wengi. Naam, mnapoangalia pale ni watu wangapi ambao wamefikiriwa kuwa labda ni magonjwa, wako na shida ya kiakili, kumbe ni mazingaumbwe tu. E Mungu, komboa watu wako. Naam, kwa hivyo ninapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, kisonga mbele, napata kutambua kwamba huyu jamaa alifika mahala ambapo kikawa kimeumana. Of course watu wamejaribu kumsaidia, wamechoka, wameachana na yeye. Na walipochoka wakaachana naye, hapo basi ndipo Mungu aliingilia. Na Yesu alipotokea, huyu ametoka kule, basi anaulizana, mpaka watu wanashindwa, huyu ametambuaje huyu ni mwana wa Mungu, ili hali ana akili mbaya.
Lakini kilichofanyika pale mbeleni kwamba mapepo kumbe yalikuwa ndani mwake, na anauliza, anasema ni jeshi kubwa. Kuna watu ambao sasa hivi wananisikiliza na kuna madimoni nyingi zimekuja ndani. Unasikia sasa, hata sasa napoongea hivi huna amani. Nakemea hayo mapepo yote kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa ukombozi, Mungu mweza wa yote, akapate kukomboa, upate amani. Watu ambao wanakosa usingizi usiku kucha, unapata kwamba una ndoto mbaya mbaya, una visirani tu, yani unafika tu mahali unasikia kuchukia mume wako, kuchukia mke wako, unasikia ni kama hakuna haja ya kuishi. Hali hiyo yote ya kimapepo ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo, ikapata kutoka kwa jina la Yesu Kristo. Naam, na napokemea hivi, niruhusu tujifunze jambo moja hapa, kwamba wakati mapepo yalikuwa yanaondolewa katika huyu ambaye alikuwa amepagawa pale, tuseme tu amepagawa, ni kwamba yalikuwa yanaelekezwa mahali, ilikuwa tumwe katika nchi kavu ama tume popote pale, lakini akamsihi akasema, fanya hivi, usitume katika nchi kavu, fanya hivi, tutume kwa zile nguruwe pale. Inamaanisha kwamba kwa nini mara nyingi, nataka sasa tuweze kutambua hilo, kwa nini mara nyingi unapata kwamba tunakemea pepo, tunakemea nguvu za giza na haziendi? Kwa nini? Kwa nini mara nyingi basi tuang'ang'ana tu mpaka tunasema ni kama Mungu anajibu watu fulani tu? Ni kwa sababu yafaa unapofika mahali katika kule kuomba, unakemea pepo, unaelekeza mahali pa kwenda. Usikemee tu kiholela. Unajua unaweza kemea pepo, toka. Pepo kweli itakusikia, litatoka likae hapo hewani kidogo, lirudi ndani, kwa sababu hujalielekeza mahala pa kwenda. Kwa hivyo kitu cha muhimu pale twaona anaelekeza wapi? Kwa nguruwe. Na aliomba yenyewe na akaelekeza, akaenda kwa nguruwe pale. And of course hata kama haingekuwa kwenda kwa nguruwe, angeelekeza mahali. Kwa hivyo basi unapokemea, wacha tujifunze asubuhi ya leo kwamba tuwe unaelekeza mahali. Unapofika na unapokemea, basi kuna that emptiness, kuna that space ambayo imebaki. Basi tamka kwamba Roho Mtakatifu ashike usukani. Tamka kwamba Mungu akapata nafasi ndani mwetu, atawale. Mara nyingi twakemea, hatuelekezi, na vile vile pia nafasi iliyobaki hatukaribishi atakayetawala hiyo nafasi. Kwa hiyo basi asubuhi ya leo nahisi kwa yeyote yule ambaye umekuwa ukisumbuliwa na magonjwa yasiyoeleweka, umeenda hospitalini na haijatambulika, yaani kuna hali ya mazingaombwe tu, mapepo ambayo imekusumbua, nakemea hayo mapepo nikiyaelekeza katika nchi kavu, nikielekeza kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea yote yanayokusumbua, na magonjwa yanayokusumbua, na unafika mahali ukipata pesa za potelea pote tu, na yote atakemea kwa jina la Yesu Kristo. Na tutatangaza asubuhi ya leo kwamba Roho Mtakatifu atawale nafsi zetu. Tunapolala si ndoto mbaya, bali tuote ndoto nzuri, tuote ndoto ambazo ni Mungu anatuelekeza. You know, there are so many ways that God speaks to us. Na one of them ni kupitia kwa ndoto. Wacha shetani asitawale ndoto, ambayo ni njia mojawapo ya Mungu aifaa atunenee. Shetani atawala tu ndoto mbaya, umeamka sijui umefuatwa na cockroach. Yaani unafuatwa na cockroach, unakimbia mpaka una sweat kwa ndoto. Ukiamka unashindwa nini? Basi tunakemea hayo yote kwa jina la Yesu Kristo, kwamba Mungu shika usukani, Mungu tawala maisha yetu, tawala usingizi wetu, tawala tulalapo, tuamkapo, tuondokapo, tuingiapo, vijijini, mijini, popote pale, kazini, nyumbani. Mungu, amani yako iwe nasi, tutawale Yesu, tujaze na Roho yako Mtakatifu, enenda nasi, maana ni wewe tutategemea, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye Himizo asubuhi ya leo. Wacha Mungu atawale, tawala nchi yetu Bwana, tawala familia zetu, tawala kazi zetu, tawala biashara zetu, tawala uchumi wa Kenya, tawala kanisa lako kwa jina la Yesu, amen. Shalom and God bless you. Naam, Mungu akutende wema. Nashukuru kuwa pamoja nawe hadi umbali huu tumefika. Hakika tunajua kwamba ni Mungu tu ambaye ndiye kimbilio letu, na wacha kutawale kwa yote, wacha enende nawe katika hali zote, maana kila ambacho najua ni kwamba yeye ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, yeye ni mweza wa yote. Hivyo basi wacha tumtegemee, wacha tujue kwamba ni kwake tu kuna ushindi. Kwa hivyo ni ombi langu kwamba Bwana atawale maisha yetu, Bwana atutawale tuondokapo tuingiapo.
Anyway, iwapo ungependa kupata my personal mobile number ni 0722 174 200. Iwapo basi ungependa ili tuombe pamoja, usemezane nami, uwe baraka kwangu, nitie moyo na ujumbe, basi bila shaka ni wakati ambapo basi unaweza moja kwa moja, mpendwa msikilizaji, enda pale kwa simu yako, of course utasemezana nami. Personal mobile number ni 0722 24 39 49. Kwa wale ambao basi ni Waswahili ni 0722 24 3949. Vile vile pia unaweza ukanipata pale kupitia kwenye mtandao wetu wa, of course, baada ya mtandao wa Facebook nipate kupitia MC Victor Mandala. Like your page, semezana nami pale, nitumie inbox na tusemezane zaidi. Twitter ni @VictorMandalaMC na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo God bless you. Nipate pia kwa TikTok, nipate popote pale, tuzidi kusemezana, au sio? Nawapenda zaidi na make sure pia umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click your neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe, just click kwa neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, nawapenda zaidi. Na katika yote ni kwa nini unapata kwamba twakemea mapepo na haendi? Kwa nini twafika mahali twaomba haijibiwi? Ni kwa sababu hatufuati. Maana kemea pepo lielekeze litaenda wapi, na vile vile pia nafasi iliyobaki baada ya kemea pepo, je, ni nini itatawala? Ni nani atatawala katika nafasi hiyo? Kwa hivyo ni vema tufuate hizo kanuni, na bila shaka hutafika mahali useme, ah, ni watu wengine tu, mimi nikikemea pepo hatoki. Na usijiingize kwa vita ambavyo pia huko tayari kwa ajili ya vita hivyo, maana counter attack zikikupata. Na asubuhi ya leo, kwa yote yule ambaye basi tumeomba naye na kadhalika, nakemea any type and any kind of counter attacks. Counter attacks zote nazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Yesu tawala, vita si vyetu bali ni vyako, tupiganie kwa yote na utupe ushindi, ushindi wa kisawasawa kwa jina la Yesu, amen. Nawapenda sana, bye bye and God bless you.